Na mtazamaji, habari za hivi punde zinazotufikia katika dawati letu la habari ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga umeweza kuthibitisha habari hizi ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza ina mbinu ama imeweza kupanga mbinu za kuzima vyombo vyote vya habari pamoja na intaneti kabla ya maandamano ya siku ya kesho ambayo yataweza kuongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na baadhi ya viongozi wakuu walioko katika muungano huo wa Azimio la Umoja. Na haya yanaweza kujiri saa chache baada ya Mheshimiwa Bwana Rigathi Gachagua akiwa naibu wa rais katika serikali ya Kenya Kwanza kuweka wazi ya kwamba siku ya kesho katika taifa hili la Kenya hakutaweza kuwa na maandamano. Na kwa kweli Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuweka habari hizi katika ukurasa wake rasmi wa Twitter. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa naweza kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Naam, imeweza kubainika kwamba kutokana na rais wa chama cha Miariri Churchill Otieno ameweza kuthibitisha kwamba serikali inapanga kufunga nyumba zote za habari pia mitandao kabla ya hatua ambayo serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto itaweza kuchukuliwa na mrengo wa Azimio la Umoja utakaokuwa ukiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na sote tunafahamu kwamba maandamano haya yanayoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ama mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla imeweza kuathiri vyombo vya habari, pia baadhi ya watu wanaopeperusha habari hizo kupata ajali katika harakati zao za kutengeneza na kupeperusha habari hizo. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi endapo serikali ya Kenya Kwanza itaweza kufanikiwa kuzima vyumba vyote vya habari katika taifa hili la Kenya na pia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kufungua vyumba vya habari ambavyo vitaweza kupeperusha habari za maandamano ya siku ya kesho? Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.